Ambaye yuko hapa jijini Nairobi tayari akifuatilia kutoka kanisa la The Holy Family Basilica ibada ya Wakristo pale, pia kuhusiana na hii siku ya Krismasi, ibada ambayo bila shaka imeweza kuhudhuriwa na wengi. George, hujambo? Karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tupashe mengi zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo Wakristo wanazidi kusherehekea hii siku katika jiji kuu la Nairobi.
Sijambo ni kuambua na hali ni shwari hapa jijini Nairobi, na waumini wamezidi kumiminika katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, ambapo wameweza kuhudhuria ibada za misa hivi sasa inayoendelea inakamilika ni ibada ya pili. Ya tatu itaanza mwendo wa saa 5, itaanzia mwendo wa saa 5 hivi na itakuwa naye Kardinali John Njue ambaye pia ni askofu wa jimbo la Nairobi. Na waumini wamekuwa wakieleza hisia zao za kusherehekea ama sikukuu hii ya Krismasi ambapo wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristu. Na hivi sasa nitazungumza na watatu wao watueleze ama tuambie wanahisi vipi ama sherehe hii ya Krismasi ina umuhimu upi haswa kwao. Asante sana kwa kuungana nasi. Anza kwa kutuambia jina lako na ni nini haswa kimekuleta kuhudhuria ibada hii ya misa.
Kwa majina yangu naitwa Collins Otieno na nimekuja hapa kuungana na Wakenya wenzangu ili tusherekee kuzaliwa kwake Yesu, kwa sababu hii siku ndio siku yake ya kuzaliwa na tunaungana na Wakenya wote ili tusherekee kuzaliwa kwake.
Okay.
Kwa hivyo nina furaha sana kwa kuunga kwa hii misa ya tatu ambayo itaongozwa na Kardinali Njue na Wakenya wote mahali popote waliko.
Unatarajia ujumbe wake Kardinali Njue utakuwa upi haswa kwa Wakenya na kwako wewe binafsi kama Mkenya?
Ujumbe yake natarajia kuguzia mambo ya amani, kwa sababu hapo awali umeona mambo ya siasa venye imekuwa Kenya, karibu nchi chomeke, lakini tunatarajia amani na upendo. Hiyo ndio itakuwa ujumbe yake ya maana sana kwa Kenya, hasa Wakristo.
Na ujumbe wako kwa Wakenya wenzako ni upi msimu huu wa Krismasi?
Yangu ni kuwatakia Wakenya kila la heri na amani, haijalishi kabila unalotoka, tuishi kwa amani na Wakenya wote kwa jumla.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Nick, sasa nitazungumza na familia moja hapa ambayo wamekuja kuhudhuria ibada hii ya misa. Asante sana kwa kuungana nasi. Jina lako, tueleze jina lako na nini haswa kimekuleta huku?
Kwa majina naitwa Quintus Simiyu Wafula na nimekuja kusherehekea Krismasi katika hii masi ya saa 5 ya Holy Family kushuhudia Mwokozi anapozaliwa. Yeah.
Na ni nini haswa ama kwako wewe kama Mkristo ama Mkenya, Krismasi kwako ni nini?
Kwa kwangu Krismasi ni ile kuzaliwa kupya katika roho yangu. Yesu azaliwe katika familia yangu, na pia haswa kwa Wakenya, Yesu azaliwe kwa Wakenya wote. Yeah.
Naam, asante. Hivi sasa nitazungumza na mama hapa ambaye amemshika mtoto na amekuja kama familia kama nilivyosema kuhudhuria ibada hii ya misa. Asante sana kwa kuungana nasi. Labda tueleze jina la watoto, mama, jina ya watoto wako.
Kwa majina naitwa Beatrice Simiyu. Huyu ni Angel, anaitwa Angel Zawadi Simiyu. Huyu ni Kilea Rehema Simiyu. Tumekuja misa kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Yeah.
Na umekuja na watoto, ni ujumbe upi ama nini ungependa kuwafunza? Manake kuna labda wanawacha watoto wao nyumbani na kuna maybe labda hawapendi kuja nao kanisani. Wewe umekuja na wako, ungependa kuambia wazazi wengine ama ni nini haswa kina kukuhimiza kuja na watoto kanisani?
Ni vizuri kufunza watoto njia inayostahili, haswa kuwawezesha watoto wako kukua wakijua Mungu na wakijua njia za kanisa. Yeah.
Na unatarajia Askofu Njue atatoa ujumbe upi kwa Wakristo?
Najua atawatakia kila Wakenya wote heri na fanaka za Krismasi, na pia atahimiza amani na atazidi kuwahimiza Wakenya wazidi kumtumikia Mungu.
Okay.
Yeah.
Naam, asante sana. Hiyo ni baadhi ya waumini wanaosubiria ile misa itakayoongozwa na Kardinali John Njue hapa katika kanisa la Holy Family Basilica. Na labda kutaja kwa watazamaji wetu ni kwamba Nick, Wakristo ama haswa Wakatoliki walikuwa na ile misa ya usiku ambapo tunafahamu vyema kuwa kuna ile misa ya usiku ambayo huadhimishwa ili kumkaribisha mtoto Yesu anapozaliwa. Kwa hiyo kutakuwa na misa kadhaa hapa katika kanisa la Holy Family Basilica, na hiyo ya saa 5 itaongozwa na Kardinali John Njue. Kwako Nick.
Na labda Maringa, kabla nikuachie uondoke, umepata taarifa zipi kuhusiana na hali ya usafiri? Je, bado watu wanazidi kusafiri kuelekea nyumbani? Na labda iwapo wanazidi kusafiri, hali ikoje?
Naam, Wakenya wanazidi kusafiri kwenda makwao, Nick, na asubuhi hii leo hakukuwa na misongamano, lakini niliweza kupitia katika kituo cha basi hapa jijini Nairobi na nikashuhudia wale ambao wako katika pilka pilka za mwisho za usafiri, na bila shaka nauli zilikuwa zimepanda na magari yalikuwa machache, lakini idadi haikuwa kubwa kama ile iliyoshuhudiwa hapo jana. Nafikiri ambao walikuwa wanasafiri jana waliweza kupata magari ya kusafiri makwao, na hii leo idadi haikuwa kubwa kama ilivyoshuhudiwa jana. Kwa hiyo usafiri bado upo kuja jijini, bado kuna magari, kuna usafiri, na wanaoelekea makwao kusherehekea Krismasi na mwaka mpya pia wamo katika vituo kadhaa vya mabasi, na niliozungumza nao waliniarifu kuwa wanatumai kwamba watafika kwao mapema ili waweze kusherehekea na jamaa na marafiki zao pale nyumbani. Nick.
Shukran sana Bwana Maringa, bila shaka ukizidi kufuatilia hizi taarifa za sherehe za